A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii tena kuitafsiri aya ya kwanza na ya pili na hata ya tatu katika Suratul Fajr. Allah anaapa na wakati wa al-fajr. Wal fajr, anauapia wakati wa al-fajr. Wal fajr wa layalin ashr, na anaapia masiku 10 matukufu ya Dhulhijja. Washafi'i wal watr, na anaapia na namba shufa na witiri au na mbili mbili na moja moja. Inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, akiapa huwa anaapa na vitu vitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyakati zimeapiwa na hivi sasa layalin ashri ndio tumo ndani yake, masiku 10 matukufu haya ya Haji. Wale ambao hatukuwafikiwa pengine kusafiri kwenda Maka, basi tuyaandame kwa uzuri kwa kutenda vitendo vizuri ndani yake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la pili ni kutoa tu taarifa kwa watu ambao wamekuja mara nyingi hawakunipata, basi tayari nimerudi, niko nchini Tanzania. Nipo Tanzania, kwa hiyo inshallah pande zote wale watu ambao wenye kunihitajia basi na tuhitajiane na tuonane, wanaweza kuja muda wote biidhnillahil karim. Wafike waje, watanipata inshallah. Yako mambo ambayo yamenisababisha nirejee kwa haraka na bado nazidi kuyaweka sawa biidhnillahil karim, na nafikiria shaanza kukamilika kwa uwezo wake jalia. Na nipo kwa sasa nipo, na kama itatokea dharura ya safari tutaagana. Karibuni Tanzania kushiriki dua, lakini pia na mihadhara misikitini inshallah itaanza magharibi wal isha, japokuwa walokuwa wengi misikiti tunaozunguka watakuwa ndani ya saum, lakini watu wataftari kisha watarudi kuendelea kusikiliza darsa. Leo wacha tupumzike kwa sababu ya safari. Tuliingia hapa Tanzania jana, bado tupo mapumziko, lakini inshallah nafikiri kuanzia kesho darsa zitakuwa zinaendelea. Misikitini tuendelee kufuatilia darsa. Leo ni siku ya Jumatatu napumzika, ilikuwa Masjidi Taqwa, lakini kesho Jumanne nitaanza darsa Masjidi Madina kwa Machuchu, fuatilieni. Jumatano inshallah nitakuja Masjidi Islah kwa Mtonyungu, fuatilieni. Alhamisi tutajikaza tufike kwa Gude Masjidi Bilal, lakini pia Jumamosi tutakwenda Masjidi Fisabilillahi, lakini kabla ya Jumamosi kuna Ijumaa Masjidi Jihad kwa Beti Musa nitakwenda inshallah. Kwa hiyo njoeni inshallah, njoeni inshallah, nitakwenda katika hali hizi za darsa na azmia hivyo, na kama itakuwa dharura yoyote basi mtajuvishwa. Nikushukuruni sana, lakini niwaambie wale watu ambao wamepata tiba Kenya na dua mbalimbali, ile ni kama kuonja, lakini mtu akiweza kuruka kuja mara moja itakuwa ni bora zaidi, na tiba yake itakaa sawa sawa, visomo vyake vitakaa sawa sawa inshallah khairi. Karibuni sana, karibuni, karibuni wapenzi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nikome hapa, usisahau kufuatilia mawasiliano yetu kwa lolote lile, ushauri, nasaha, mialiko, tiba, dawa, maombi mbalimbali, dua za usiku, swala za kuombea majini wakorofi, kinga za nyumba, inshallah khairi. Usisahau namba zinazopita hapo, unaweza ukapiga kwa sababu ya mchango. Nimetoa klipu hii watu wajue nimerudi, Hivi sasa niko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam. Inshallah nakupendeni sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wasia wangu tujitahidi sana haya masiku matukufu, tumsalie Mtume kwa wingi sana, tumsabihi sana Allah, tusali qiyamul laili, tuongeze ongeze, tupendane, tuzidishe akhlaki njema na huruma. Inshallah saa kheri Mwenyezi Mungu atatufungulia kila la kheri kwa dunia yetu pamoja na akhera pia. Wajazakumullahu khaira.